Sababu ya muda. Katika mkoa wetu, ukiangalia kwa mfano sekta ya afya katika mkoa wetu, mkoa wetu umepokea takriban shilingi bilioni 8.2 kujenga vituo vya afya, bilioni zaidi ya vituo 18. Kila halmashauri katika mkoa huu imepata vituo vya afya. Na nyinyi hapa Bagamoyo na Kerege na Yombo na wenzenu wa Chalinze kule wana Kibindu, Lugoba nadhani, kila halmashauri vituo 18, 8.2 billion shillings. Lakini serikali imetenga pia shilingi milioni 400 kujenga baadhi ya zahanati kwenye maeneo ambayo hayakuwa na zahanati. Lakini mkoa wetu wa Pwani umepokea shilingi bilioni 4.5 kujenga hospitali tatu za halmashauri. Tumejenga Kibiti kwa sababu Kibiti ni halmashauri mpya, tukapewa 1.5 bilioni na tayari hospitali ile imeanza kufanya kazi. Jana mkuu wa wilaya amenithibitishia. Kuna halmashauri ya Kibaha mji 1.5 bilioni, ndio kituo kile ambacho kilikuwa kinapokea kipindi cha nyuma wagonjwa wa COVID, inafanya kazi. Halmashauri ya wilaya ya Kibaha 1.5 bilioni, hospitali imeanza kufanya kazi. Kwa hiyo 4.5 bilioni hospitali. Kwa maana sasa hivi katika mkoa wetu halmashauri zote 9 zina hospitali za wilaya. Kwa hiyo unaona namna ambavyo fedha inayokusanywa na serikali ya awamu ya 5 inakwenda kuwahudumia wananchi. Lakini sio hivyo tu, ukarabati wa shule kongwe katika mkoa wetu wa Pwani ikiwemo na Bagamoyo, serikali ya awamu ya 5 imetenga fedha, tumekarabati shule kongwe ya Kibiti. Leo ukiikuta unaweza kusema kwamba la, majengo ya shule lakini na nyumba za walimu. Serikali imetoa fedha kukarabati shule kongwe ya Minaki, majengo ya shule na nyumba za walimu. Tumekarabati shule kongwe ya Kibaha, nyumba za walimu na mabweni. Tumekarabati shule kongwe Ruvu. Tumekarabati shule kongwe Bagamoyo. Ni fedha ambazo imetokana na kodi za walipa kodi wa nchi hii na rais wetu sasa, kwa sababu ana nidhamu ya matumizi ya fedha. Ndio maana leo tumesomewa taarifa nzuri sana na mkuu wa shule kwamba sasa shule hii ni kama imezaliwa upya. Nimeonyeshwa pale namna ambavyo majengo yalikuwa kipindi cha nyuma, kipindi cha ukarabati na final shule inaonekana kwa macho. Na mimi kwa sababu nimefika hapa mara nyingi, leo hii nikashangaa nikasema, au mnanipeleka kwenye shule mpya? Kwa hiyo niwapongeze sana wakandarasi na wale wote waliokarabati shule hii. Nadhani mmekarabati, naamini mtumia force account, au sio? Yes. Na ni force account, yani ni utaratibu ambao umebuniwa na serikali hii kwa mara ya kwanza. Ndio maana leo unakuta kituo cha afya kimetengewa milioni 500, kituo cha afya kinakuwa na majengo 8 pale Kerege pale nendeni pale, milioni 500 tu, lakini majengo 8 kituo cha afya. Kwa hiyo ni value for money, thamani ya fedha unaiona. Kwa mimi na kamati yangu ya usalama tunaona kabisa kwamba hata kabla hatujakagua tunaona namna ambavyo fedha ya serikali imetumika vizuri.